Nimefurahia sana kushiriki mashindano haya na kuwaona wadada wenzangu na kukaa nao pamoja. Kiukweli ilikuwa ni muda mrefu sana nimekaa sijakutana na sijatoka yani kwenda labda na wadada au marafiki. Kwa hiyo hii ilikuwa ni chance nzuri sana kwangu, nimeenjoy sana.
Jamani, karibuni sana ENDUIMET.
Asante sana.
Kwa majina yangu mimi naitwa Oshumu, nafanya kazi hapa ENDUIMET na niwakaribishe sana. Naamini mtajifunza vitu vingi. Jamani, mna furaha?
Tuna furaha sana. Yaani mambo ni moto.
Karibuni sana. Kwa hizi siku 5 ambazo mtakuwepo hapa, mtafurahi sana, kwani mtaona mazingira mapana ya ENDUIMET na kuweza kuona wanyama, lakini pia mtaona wanajamii watu wa jamii ya Kimasai. Kwa hiyo mtaona utamaduni wa Kimasai na vitu kama hivyo. Hapa ENDUIMET kutoka Arusha ni kilomita 110 kufika hapa. Ni mwendo wa masaa 2 kutoka Arusha kuja ENDUIMET. Na naamini mlipokuwa njiani mmeweza kufurahi vitu vingi, si ndio? Ya, naamini mmefurahi. Lakini pia kuna njia mbalimbali za kutoka ENDUIMET. Kama unavyojua wageni wetu wanatoka katika miji yetu mikuu miwili iliyoko hapa karibu. Wageni wetu wengine wanatoka Moshi, lakini wengine wanatokea Arusha. Na kwa zote kufika hapa ni masaa 2 kwa kila watakaotokea Moshi na hata pia watakaotokea Arusha. Hapa ENDUIMET tuna wanyama wengi. Tuna Big Four hapa. Hapa tuna tembo kwa wingi, lakini pia tuna buffalo, tuna simba, lakini pia tuna chui. Tunakosa mnyama mmoja tu ambaye ni faru, ndio hatuko naye hapa. Lakini wanyama wengine, yani Big Four, tuko nao hapa. Kwa siku zote 5 ambazo tutakuwepo hapa, tutakuwa na activity nyingi za kufanya, lakini mojawapo ni challenge ya kuvua samaki. Je, kuna mtu yeyote ametokea mkoa wa kuvua samaki? Aha, basi mtaenjoy sana kwa sababu tutakuwa tunafanya shughuli hiyo ya sport fishing hapa.
Tuko tayari.
Aha, sasa ni wakati ambao tumemaliza mazungumzo yetu, ni tumwage kamanda ambaye ametuleta hapa, alafu basi tutaweza kuelekea kwenye mahema yetu kuweza kuangalia mahali pa kulala.
Na ni jambo la kushangaza sana. Mimi nilitegemea kwamba nikifika labda nitalala hotelini ENDUIMET, lakini tulilala kwenye matenti na ni kitu ambacho ni yani kwangu ni mara ya kwanza, lakini nilikuwa natamani sana, yani sikuwa naogopa.
Okay, hello guys. Kuna hali gani? How do you feel? Okay, kama mlivyotambulishwa na mwenyeji wetu, ndo challenge yetu inaanzia hapa. Sasa hivi tunaelekea jikoni. Tunaenda kupika sisi wenyewe. Sisi ni wadada na wenye nguvu na tunaenda kupika vitu vinukia, ni mambo yawe hivi. Sasa mnaweza mkapaki vitu vyenu ndani. Kama kuna kitu ambacho unataka kuchukua kwa ajili ya kwenda nacho jikoni, unaweza ukachukua. Lakini sasa tunaenda kupika, naamini nyinyi ni wadada na mnaweza kupika. Haya. Sawa? Are you ready for that? Are you happy? Then let's go. So muda ukawa umefika sasa, kila mtu sasa anatamani kujua tunaenda wapi kwa sababu it was a surprise. Hakuna mtu alikuwa anajua tunaenda wapi. Haya jamani, ndio tumefika. Tunaenda kupika na hizi ndo kuni zetu na hili ndo jiko letu la porini. Tutalitumia kwa muda wote ambao tutakaa hapa. Are you ready for that? Tutakata kuni na kila mmoja lazima participate kwenye kukata hizi kuni. Mko tayari? Uvivu sitaki, tupendane, tuishi kwa amani, nawapenda wote. Mwenye shida usiache kunishirikisha muda wowote ule, sawa? Hata kama nimelala unishirikishe chochote, sawa? Okay, karibuni. Unajua mtu anapokupokea mara kwanza unaelewa hapa tunaweza kuishi, hapa hatuwezi kuishi, lakini alitupokea vizuri, akatuelezea vizuri, akatuelezea maisha ya porini, akatupa precautions kwa sababu ni tunaishi porini, lazima ujue jinsi ya kuishi, maana tunaishi sehemu ambapo kuna wanyama wakali, lazima uelewe maisha ambayo unaenda kuishi. Yaani nilichogundua nyie ni wavivu kwenye kuni, hamjaishi kwenye maisha ya kuni kabisa. Yaani Mmejitahidi sana lakini mnaonekana maisha ya kuni hamjaishi kabisa.
Tutaongeza, tutaongeza.
Aya, kesho nitaona juhudi zaidi. Okay, kama tulivyoenda sokoni, si mnakumbuka tulienda sokoni, tumenunua vitu vingi. Nataka kujua komenti yenu nyewe mnajisikia kula nini?
Huku mambo ya mjini, huku kijijini.
Sasa mimi
Au tupike ugali.
Ugali dagaa, ugali dagaa, ugali dagaa. Alafu ugali dagaa unanoga, usiku utakula wali.
Ugali dagaa.
Kuku bwana.
Hamna kuku leo.
Basi mimi naomba tukubaliane kati ya pilau na tambi. Haya, sawa sawa.
Tambi na kuku.
Subiri nifike. Surprise!
Nilisikia. Mimi niliendelea kupika.
Apendelewe hivyo.
Kwa sababu ni last born.
Natosha mchana na jioni, yani tusiingie tena jikoni kwa sababu tutakuwa na activity nyingine za kufanya. Kwa hiyo inabidi leo tupike chakula cha moja kwa moja. Hello ladies, mnaendeleaje?
Matron, karibu.
Ehe. Nimekuaje? Mambo nasikia toka kule yananukia nukia huku, nimekuja kuwaona tena.
Wali uko tayari hapo?
Naweza kucheki huku vipi mambo yanaendaje, mapishi yenu. Hatari.
Ilivyofika time kwamba tukaambiwa kabisa sasa ni tayari, and I was like, okay, the day is here now. And nikampigia my mom, nikamweleza, nikaambia kiukweli I didn't tell my dad because my dad anaamini shule ni shule tu, you don't have to mix. Ko nikamface my mom, nikaambia I just need your prayers. Akaniambia I trust you.
Huu ni ukweli jamani.
Okay, kwa hiyo sasa hivi kinaendelea nini?
Kumbe ni tayari.
Nilikuwa nategemea sufuria hapo. Ngojea
Hey, jamani, mfanye haraka. Mpenda kuku kanuna yuko huko nje kakaa, utadhani kama vile sijui ni amechapwa, sijui ni amepigwa lastiboni wangu. Au mmemsema? Nyie mmemsema.
Mambo yatakuwa super.
Mfanye haraka jamani. Au nyie hamna njaa, mnamuonea mtoto wangu lastiboni.
Unajua sisi tunashiba harufu.
Nimewasikia.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Jamani, imetokea nini?
Last one.
Wewe kwani huku unahusika nini? Kutenga bado mwanangu, bado bado.
Alafu sisi ndo wapishi na sisi ndo wagawaji. Upo bibie?
Kwani tunasaidiana majukumu, naweza mkagawa.
Lakini subiria kwanza mwanangu, chakula kinaiva sasa hivi.
Sasa mimi nataka kuwasaidia kwa upendo.
Hapana, bado.
Kaa tulia, tukutengee, tukuletee.
Twende tukaendelee.
Mimi napenda kupika. Napenda kupika sana. Kwa hiyo katika harakati zangu za jikoni, mapishi, nilipika chakula kitamu, kizuri, watu walikipenda, walikisifia.
Haya sasa, ubweche wenu mmeufikisha wapi?
Mezani.
Sasa na zoezi hili. Sijamaliza. Shida ni nini? Nisikilizeni.
Zoezi tena.
Na zoezi hili hakuna mtu anayekula bila kufanya mazoezi.
Hata tulio
Ndo maisha yetu ya porini jamani, ndo maisha ya porini.
Bwana, hata sio fair kabisa. Yaani tumesubiria hizi kuku zimefika mezani, baadaye tule mazoezi tena.
Aya jamani, karibuni mezani.
Matroni bwana, sisi huku.
Katikati, katikati,
Hapa, haya basi hapa.
Mdogo apewe, mdogo apewe.
Wewe nawe.
Chakula changu ona. Hivi nani kapika hapa? Mama Ngai. Sasa mnakula?
Kuna twiga kule.
Alafu ni mama na mtoto.
Oneni walivyo.
Mama na mtoto.
Oneni walivyo warefu. Mwingine yule. Tena. Chukua hivyo pangana. Huyu nini nimeongea tu kidogo kachukua nyama yangu.
Kesho nani anapika chapati timu yangu jamani?
Napika hizi zile chapati tena, yani za kuchambuka hivi. Kama zimetiwa na nazi. Hizo hizo kama kitabu.
Kwani hebu subirini. Yaani waambieni hivi, chapati zitalika na zitapikwa kesho. Yaani chapati unaifanya hivi hivi hivi, my friend, hivi hivi, yani hivi.
Toeni vyombo mnatucrash mada yetu, subirini kesho.
Yaani kesho tena, ikiwezekana kesho msile mchana, usiku ni mambo ni hivi
Ni hivi, yani ni hivi, usiku ni hivi hivi hivi.